STV kwa ajili yako.
Habari mtazamaji wa OSTV, nikukaribishe katika makala zetu ambapo leo hii kamera ya OSTV imetua hadi mkoani Kilimanjaro, na hapa tunakukutanisha na kijana ambaye amepanda mlima Kilimanjaro zaidi ya mara 100. Yeye atatuambia kuhusu mlima Kilimanjaro na upandaji wake. Nikukumbushe tu, mlima Kilimanjaro unapatikana nchini Tanzania katika mkoa wa Kilimanjaro na urefu wake ni mita 5895 kutoka usawa wa bahari, jambo linalofanya mlima huu kuwa mlima mrefu kuliko milima yote unayoifahamu barani Afrika. Na sasa tunaanza na Bwana Ibrahim Jula ambaye ni mkazi wa Moshi mkoani Kilimanjaro, anatuelezea. Na swali la kwanza, Bwana Ibrahim Jula, lazima mtu aweze kupanda mlima Kilimanjaro anatakiwa awe na sifa zipi?
Vigezo vya kufanya mtu aweze kupanda mlima, kikubwa ni afya, asiwe na maradhi ambayo yatamkwaza. Sana sana tunachoangalia ni kifua, sababu ndio kila kitu. So, na huwezi kupanda mlimani ukiwa na tatizo la kifua.
Ni kipindi gani ambacho hali ya hewa inakuwaga ngumu kupanda mlima Kilimanjaro?
Ni kipindi cha mvua ambacho ni tunaita rain season, kuanzia mwezi wa 3 mpaka wa 5, kipindi ambacho kigumu sana kupanda mlimani.
Mlima huu Kilimanjaro una sehemu kuu tatu ambazo ni Kibo, Mawenzi na Shira. Sasa hapa anatuelezea ni sehemu gani huwa inakuwa changamoto kubwa na kusababisha hata kushindwa kupanda mlima mpaka mwisho.
Kituo ambacho kinachangia kunakuwa na ugumu ni barafu au Kibo, kutokana ni mita zake za zipo juu, lakini kutokana na acclimatization ambayo tunawafanyia wageni, huwa tunakwenda mita za juu kwenye kutembea, afu tunawarudisha mita za chini kupumzika. Kwa hiyo tunatengeneza mazingira ya kuzoea ile hali. Kwa wanapofika barafu, asilimia kubwa wengi wanafanikiwa kufika kileleni.
Baadhi ya picha hapa zinaonyesha sehemu ambayo wapandaji mlima huwaga wanaweka camp, wanalala hapa kabla ya kuamka asubuhi na kuanza safari, na hayo yanayoonekana ndiyo mahema au tunaweza kusema nyumba zao za muda. Mtazamaji, kama unavyoona katika picha, watu wanapanda mlima na wengine kuonekana kuishiwa nguvu, kuchoka na hata kuugua kabisa. Sasa je, ni huduma gani anafanyiwa mtu ambaye anaugua ghafla akiwa katika hatua za kupanda mlima?
Cha kwanza tunaangalia tatizo alilonalo. Kama ni kichwa, huwa tunashauri wapate maji, na ikishindikana kichwa kikiwa kinaendelea, lazima taarifa itolewe kwa marenja ashuke chini kwa ajili ya kwenda kupata tiba. Lakini ikitokea katika hali ya magonjwa kimlima, huwa tuna rescue ambazo ni helicopter, au muda mwingine tuna stretcher ambayo ni tunabebea kutokana na wale wasiokuwa na uwezo wa helicopter. Kwa hiyo wanabebwa na porters kumshusha chini pamoja na timu ya rescue ambao ni paki wanahusika.
Ukiwa wewe ni mzoefu wa kupanda mlima Kilimanjaro, umeshawahi kujiuliza kwa nini mara nyingi watu hushindwa kupanda mlima Kilimanjaro?
Kutokujiamini, kwa sababu ni kupanda mlima na miinuko mikubwa. Kwa kiasi fulani macho yanadanganya kwamba mtu anaona hapa siwezi kufanikiwa, lakini ukijiamini unafanikiwa kufika.
Picha unayoiona hapo ni katika kilele cha mlima Kilimanjaro, na hapa Bwana Ibrahim Jula alikuwa akielezea furaha yake ya kufika juu kabisa kwenye mlima Kilimanjaro. Bado tu na Ibrahim Jula ambaye ni mkazi wa Moshi mkoani Kilimanjaro na amepanda mlima Kilimanjaro zaidi ya mara 100. Sasa ilinibidi nimuulize kama kuna matukio ya kushtua ambayo amewahi kukutana nayo wakati anapanda mlima Kilimanjaro.
Matukio ni watu kupotea katika mazingira mengine ambayo inatokana na hali ya hewa. Mfano kama mimi mwaka juzi 2017 nilipotelewa na vijana wanne, lakini walikuja kupatikana katika vituo vingine kutokana na hali ya hewa ili walipotea njia. Lakini nashukuru timu kubwa ya Rangers kule mlimani walifanya mawasiliano katika vituo vyote kuwatafuta watu na tukafanikiwa kuwapata.
Tukio lingine ambalo sio la kushtua bali kivutio kwa wengi wanaopanda mlima Kilimanjaro ni pale ambapo watu wanabusu jiwe. Yaani ili uweze upite eneo hilo ni lazima ulikumbatie jiwe kama unavyoona kwenye picha hapo, na watu wengi wakilikumbatia jiwe hilo wanatupia na busu kabisa.
Inafurahisha sana. Unaweza ona kama utani, lakini ukifika hapo utalazimika kukumbatia jiwe, maana sehemu inayokuwa nyuma yako ni bonde. Lakini ni vitu gani vya kuzingatia zaidi ili uweze kupanda mlima Kilimanjaro na safari yako kuimaliza vizuri?
Kikubwa ni mavazi ya kuweza kuhimili joto, baridi, yaweze kumtengenezea joto mwilini, na inategemea kuna kupanda kama porters, lazima uwe na kitambulisho cha chama kitakachokuidhinisha wewe ni mteja wao, mwanachama wao, na kwa maguides pia nao wana chama chao. Kwa hiyo ukishajiunga kule unapata leseni ya kukuruhusu kuingia mlimani.
Kuna vituo kadhaa ambavyo lazima mtu apitie ili afike kileleni, na hapa anatuelezea idadi kamili ya vituo hadi kupanda katika kilele cha mlima Kilimanjaro.
Inategemea na njia anayopita. Tukianza kama Machame, vituo viko vinne kupanda, viwili kushuka, ambavyo tuna Machame Camp, tuna Shira Cave, tuna Barranco, Karanga, ambapo asilimia kubwa wengine wanapitiliza, wengine wanalala, waende Barafu, then unashuka High Camp ambapo ni Millennium Camp au Mweka Camp, inategemea na mgeni nguvu yake ya kuweza kushuka hivyo vituo. Kama akiweza kufanikiwa anashuka moja kwa moja Mweka, and then siku ya mwisho anashuka mjini, ambao ni kwa kazi ya siku 6. Lakini kwa siku 7 vituo vyote nilivyovitaja lazima alale, kasoro Millennium na Mweka, kwa sababu vituo viwili ni kwa ajili ya kushuka.
Mtazamaji wa OSTV, unaambiwa unaweza kutumia hata siku 5 tu kupanda mlima Kilimanjaro hadi kileleni. Hii ni kutegemea na nguvu, yaani uwezo wa mtu binafsi. Wengine wale wenzangu na mimi, hadi kutoboa kufika kileleni inaweza kuchukua siku 8 hadi siku 10. Na wewe ambaye unatumia siku 10, sio kwamba unakwama, la hasha, bali mwisho wa siku unafika kileleni. Na sehemu nyeusi unaiona hapo kileleni ni volkano iliyokufa ambayo inasemekana mara ya mwisho kulipuka ni zaidi ya miaka 150,000 hadi 200,000 iliyopita. Wageni wengi kutoka sehemu mbalimbali duniani wanakuja Tanzania kutembelea mkoa wa Kilimanjaro na kuhakikisha wanapanda mlima Kilimanjaro, jambo ambalo linasaidia kukuza pato la Tanzania kupitia sekta ya utalii. Huu ndio mlima Kilimanjaro. Hiki ndio kivutio kikubwa nchini Tanzania na fahari ya Watanzania wote. Msimulizi wa makala hii ni mimi Moha wa Hunter. Endelea kufuatilia makala zetu hapa OSTV Tanzania. Kwa maoni tupigie namba zifuatazo: 0657 96 80 12. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu OSTV Tanzania, lakini pia kufollow akaunti zetu za Instagram na Twitter, tunasimama kama OSTV TZ.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.